Waandishi wa habari kuweza kutoa taarifa, kuweza kupata elimu, wakaweza kuzitoa taarifa kupitia vyombo vya habari kuwapelekea hao wanawake na wasichana wa mjini na vijijini. Kwa hiyo tumetekeleza na leo tunakamilisha. Tulifanya mkutano wiki iliyopita Unguja na wadau mbalimbali wa Wizara ya Afya pamoja na wa Wizara ya Habari. Tulikamilisha vizuri na leo ndo tupo hapa kwa ajili ya kukamilisha kwa upande wa Pemba. Lengo la mkutano huu leo, kwa sababu tumefanya na Wizara ya Afya lakini ni wachache sana. Leo wengi ni wapya wapya, ndo kwanza tunaona. Kwa hiyo lengo hasa tunataka tuzidishe mashirikiano baina ya Wizara ya Afya, baina ya vitengo vya Wizara ya Afya na waandishi wa habari na TAMWA. Tuzidishe mashirikiano ya TAMWA na serikali, Wizara ya Afya, lakini na waandishi wa habari na serikali, yani Wizara ya Afya, ambapo tukijenga mashirikiano mazuri haya hapa, lile lengo la kutaka kuielimisha jamii kuondokana na fikra mgando kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, kuhusiana na masuala ya family planning, kuhusiana na masuala ya unyonyeshaji kwa muda wa miaka 2 na kadhalika, tunaweza tukalifikia lile lengo endapo tutakuwa tuna mashirikiano mazuri ya wizara pamoja na waandishi, kwa sababu waandishi ndio wanaofanya kazi zaidi kwenye huu mradi kupitia hivyo vyombo vyao vya habari, lakini wao hawawezi kutoa zile taarifa pasi na nyinyi ma expert kuwapa mashirikiano, ama nyinyi ndo mkazitoa hizo taarifa kupitia hivyo vyombo vya habari. Kwa hiyo hili ndo lengo kubwa leo tulilolileta hapa, tujenge mashirikiano mazuri na mwisho wa siku lile lengo letu tunalolitaka lifikie kwa 100%. Kwa hiyo.
Niseme kwa wenzetu wa Wizara ya Afya, jamani, watumieni waandishi wa habari sasa, kwa sababu waandishi wa habari sio wanaokula zile habari. Hii habari unaonipa mkasha hii, anatakia aisikie Hija aliyeko maeneo mengine. Bwana msanifu, ukinipa habari mimi, anaitumia na mtu wako aliyeko sehemu nyingine. Huwa tunasema kwamba wahasibu wakiongeza sifuri wale wa zamani, fedha ni kwa ajili yao. Kwa sasa hivi naona wingi ni mashehi, naona kidogo mambo mazuri na zaeka wako vizuri. Lakini tunasema ukikuta mwandishi wa habari anatafuta habari, huwa ni kwa ajili ya jamii. Wakati mwingine yeye inawezekana usipompa ile ataenda sehemu nyingine. Kwa hivyo kama anaenda wizara ya mawasiliano, mdhamini ukimpigia yuko active. Mimi wizara ya afya siendi. Kuna wananchi wanakosa taarifa sasa. Mnafanya mambo makubwa, kuna nyumba za daktari lakini kuko silence. Kwa hiyo nadhani hii, hebu karibuni kwenye kamati zetu za uongozi, muombe mamlaka kama DMO sasa kwenye wilaya zenu, mtoe taarifa, na tukiamini kwamba taarifa mnazozitoa nyinyi, sisi tukisisi na shaka tu lazima tufanye kitu tunaita mizania ama kwa Kiingereza balance. Lakini ni aibu kumwendea DMO ataka taarifa tunayohisi sisi ni laini. Mmoja aligusa hapa nikamwambia kwenye masuala ya barua usiguse. Jamani, habari haitaki kuandikwa kwa barua. Kuna mambo maalum yale mazito ya ndani. Sasa hapo uandike barua. Lakini kwenye habari za kawaida hizi nadhani tufikeni pahala kwamba na nyinyi ndio sehemu yenu ya kusemea hiyo. Kama ambavyo mnapokea wagonjwa mnawasaidia, basi na sisi huku kwenye habari pia mtusaidie. Unasemaje juu ya jambo hili? Bwana, mimi naona wananchi wasitumie kwa sababu si mali. Aliambiwa andika barua, andika barua, mpaka tukakaa karibu wiki nzima. Kama si ukaribu na afisa mdhamini wa habari tungeikosa. Tuliipata dakika za mwisho hiyo habari, tena baada na sisi kutumia lugha ambazo si nzuri. Kwa hiyo tujioneni kwamba kuna madhaifu yetu kama waandishi, na bahati nzuri kikao hichi cha kuengage, yani cha kujenga ushirikiano. Ikitokezea kasoro huwa tunaambiana kidogo, lakini sasa kuna vitu vingi tunaviona mbona very easy. Wasema kwa hivyo ina maana sasa kama tungemuuliza huyo DMO sasa kwa mtu mwingine au daktari, hebu tutajie mshahara wako, nafikiri ingekuwa shughuli kubwa zaidi. Lakini jamani, kuna vitu sisi kwa ajili ya jamii, matumizi ya dawa kiholela kuna athari gani? Hapa kila mtu anajawabu karibu 20 hapa. Sasa kesho tushamaliza kikao, muende mwambe nataka nikurekodi sasa. Anaweza akadhikiri mpaka asubuhi. Kwa hiyo hii masuala kuandika barua hii hayapo jamani kwenye mambo yetu ya habari. Na tukiomba kuandika barua.
Katika kipindi kile, lakini sisi kama wasimamizi ni kwamba hatukuwa na changamoto. Tuna changamoto ya maji katika vituo vyetu, lakini Wesha haimo kati ya miongoni mwa vituo vyenye shida changamoto ya maji. Kwa changamoto ilikuwa ni ya muda mfupi. Sisi kwa Wesha ilikuwa kitu ambacho kwamba tunalalamikia ni uvujaji wa pepu za maji. Kila ukienda muda wote pana maji yameroana roana.
Na fundi mkienda pale mtakuta kuna mashimo yamechimbwa kutoka kujua zile pipe zimepita wapi, zinavuja sehemu gani. Kwa hiyo ilikuwa tunashughulikia kuona kwamba tunaziba zile pipe ili maji yasiweze kuchafua pale. Lakini kama tunavyojua mambo ya miundombinu ya maji ni mambo ambayo kwamba yanaweza yakawa tokea hitilafu. Kwa katika kipindi kile kukawa na hitilafu ya maji. Na ZAWA tunashukuru sisi ilikuwa tayari tumeshapeleka taarifa ZAWA na walikuwa wanashughulikia. Ila tuseme tu kwamba kwa upande wa Wesha kuna baadhi ya wiki maji yanakata na kwa ya mgao, lakini sisi kituoni hatukuwa na shida maji kwa sababu tuna matenki ya maji ya kuhifadhi maji. Kwa hiyo changamoto ya maji si shida sana. Na kuna mpango wa wizara kujenga visima. Kwa sisi tulipopewa taarifa kujenga visima kwa awamu, kisima cha mwanzo tulipeleka kujenga Pujini, na kisima cha pili kitajengwa Tulaua, na kisima cha tatu kitajengwa Wesha, kwa sababu hata sasa hivi maji yanapatikana vizuri tu. Changamoto ambayo kwamba iko pale Wesha kuhusu maji, zao pia wanaifahamu kwamba zile pipe ni za zamani na zinazibaziba. Kwa hiyo ilitokea shida pale kwamba pipe ilikuwa zimepasuka na katika kipindi hicho ikawa maji hamna. Kwa hatukuwa hatujui kwamba je, maji yameadimika au ni pipe zimeziba. Kwa baada ya muda maji yalipotokea ikawa maji hafiki kituoni, tukagundua issue ni pipe zimekatika. Fundi kaenda kuunga lakini maji ikawa hayafiki. Kulikuwa na shida kwenye pipe kama kuingia upepo na vitu vingine. Kwa hiyo nilisema hii niiweke wazi ili muweze kuelewa. Lakini hapo hapo kuhusiana na swala kama hili la maji, kwa mfano mradi umepita na umegundua kwamba kuna changamoto ya maji na taarifa zimetoka kwenye vyombo vya habari ambazo wakati mwingine zilileta mshtuo fulani. Niwaombe tu waandishi wa habari mwe karibu kufuatilia zile taarifa kuona kama jambo tayari limetatuliwa, basi taarifa haraka iweze kutolewa ili kuishusha jamii waone kwamba kuna hatua imechukuliwa. Kwa hiyo ni ombi ambalo ningetaka nilitoe hapo. Lakini
50 ambao walijifungulia majumbani 50 na ambao walijifungulia kwenye vituo vya afya ni wangapi? 50. Sasa tukasema lazima tuongeze vituo vya nini vya kujifungulia katika karibu na maeneo ambayo wananchi wanaishi, kwa sababu mimba ikitaka kuzaliwa hata kwenye gari inazaliwa, sawa, haichagui manake. Ukifika wakati wa kuzaa basi lazima mtoto atoke tu. Kwa hiyo tukasema hii haitukiwi mpaka mtoto afike wapi? Kwa Micheweni afike wapi? Afike Wete, sawa eh? Au kutoka Makangale mpaka aje Micheweni, apite msitu wa Ngezi ule pale mpaka afike wapi? Micheweni ajifungue haiwezekani. Kwa hiyo tukasogeza zile huduma kwa nani? Kwa wananchi sasa. Sasa vituko vinavyokuja ndio kama hivyo sasa. Wananchi wengine wanagoma kwenda wapi? Kwenda kutumia huduma hizi katika vituo ambavyo viko karibu nao. Hiyo ndio kazi ambayo inatupa shida kidogo. Sasa alichozungumza daktari, kama ikiwezekana, kama wakunga wa wajaji wanapata wakapata vitambulisho kutoka kwa sheha, basi la kuzalisha ndio si jambo ambalo linakubaliwa kusema kweli. Kwa sababu mkunga jadi anataka amhamasishe mama, amtayarishe mama pamoja na wale ambao watasajiliwa kwa pamoja, ili mama ajifungulie wapi? Katika vituo vya afya, sawa? Na kutoka pale mama anapata huduma ya hiyo inaitwa M mama, kutoka pale kumpeleka hospitali ambayo ni ya kwanza kwa ajili ya kupata huduma ambayo ni ya ziada kutoka kwenye hospitali. Sasa vingine vyote basi ni makosa yanafanyika. Sawa? Na mimi nashukuru kama mama ameitikia mwito huu kwa sana kusema kweli. Hapo zamani jamani ilikuwa ni hasara, lakini sasa tumeshafika mbali kweli kweli sasa. Sasa tunaomba inshallah tujitahidi kwa pamoja sote, maana yake kazi ya mtu mmoja kwa kuzungumza, mmoja amezungumza hapa. Si kazi ya mmoja hii, ni kazi yetu sote. Kuokoa wananchi wa Zanzibar si kazi ya Wizara ya Afya peke yake. Lazima kila mmoja afanye.